Kuna mtu amesema tafadhali asiguze githeri.
Githeri. Niliuliza Ghost juzi kwa nini Zuchu kuimba ugali. Hakuweza kunijibu.
No, no, Gidi, unajua Zuchu ameimbaimba mambo, alianza na sukari.
Oh.
Alafu akarudi kwa hani. Sasa amerudi chapati.
Oh, kwa hivyo yeye huwa anaimba tu vyakula tofauti tofauti.
Kuna mtu amesema tafadhali asiguze githeri.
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 Githeri. By the way, unajua sikuwa nimefuatilia. Ameimba sukari, akaimba hani, sasa ameimba chapati.
Yes. Honey. Yes.
Ah, anaweza imba githeri kama inawezekana.
Ai.
Haya, kuna huyu mke ambaye alikuwa na mme wake kwa muda mrefu na akaamua kudivorce huyu husband wake kwa sababu he went broke.
Yes.
Yaani jamani, kama alipoteza kazi akaishiwa.
Akaishiwa.
Huyu mwanadada akamdivorce. Alafu ile siku wameenda kusign divorce papers.
Yes.
Yaani unajua ile mnaenda mahakama sasa imeisha, alafu unaendelea na shughuli zako, kila mmoja anaenda zake.
Yes. Yeah. Yes.
The following day inasemekana kwamba huyo jamaa alishinda lottery ya 273 million US dollars.
What are you talking about?
Sasa sijui kama huyo mwanadada si labda alizirai.
Gidi, what are you talking about? 271 million dollars?
Hii story ijaeleza what happened after that. Wanasema tu baada tu ya divorce kukamilika, jamaa kashinda 273 million US dollars.
Dollars. Hey.
Eh? Kama ni wewe ni huyo mwanamke ungefanya nini?
Yeah.
Kumbuka ushamaliza divorce, ushaenda zako na ulimwacha kwa sababu ya michuzi, brokenness.
Michuzi. Eh.
Wewe kama wewe ni mwanamke ungefanya nini huyo mwanamke?
Ningeandika tu barua nimwambie huyu jamaa, a wise man sometimes changes his mind.